Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Roho Mtakatifu. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka wa 16, nasoma kwa msaada wa Mungu. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Amen. Tukae. Hallelujah. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema tudumu katika fundisho la Kristo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Sasa fundisho la Kristo ni lipi? Tudumu. Kudumu maana yake ni kukaa hapo, usitoke hapo, usitoke nje ya mstari, usiende pembeni, usihame, usibadilishe, usiwe tofauti. Dumu hapo, dumu hapo, kaa hapo kwa kutulia, kaa hapo hata kwa maumivu, kaa hapo kwa matumaini, kaa hapo kwa imani, kaa hapo kwa ujasiri. Ndio tafsiri ya kudumu. Tudumu katika fundisho. Fundisho ni lipi? Yesu alikuja na ujumbe wa ufalme wa Mungu. Hilo ndio fundisho la Yesu. Ufalme wa Mungu umekaribia. Maisha mengine baada ya haya ambayo yatakuwa ni maisha ya mapya ya ufalme wa Mungu. Ndilo fundisho la Yesu. Mathayo 6:33. Biblia inasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Yaani mkazo wa Yesu, achana na pesa, achana na nyumba, achana na magari, achana na mashamba, achana na chochote. Tafuta kwanza ufalme. Tafuta kwanza ufalme. Cha msingi ni ufalme wa Mungu, alafu vingine vitakuja kama ziada. Maana yake vingine viko ndani ya ufalme. Fundisho la Yesu. Fundisho la Yesu ni ufalme. Alafu toba kama njia ya kuutafuta ufalme. Kwa hiyo msingi ni ufalme wa Mungu. Sasa baada ya kufundisha ufalme wa Mungu, unafundishwa njia ya kufikia. Toba ni msingi wa mtu kuanza kutafuta ufalme. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17 Biblia inasema. Lakosha. Mathayo 4:17 Biblia inasema hivi. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Toba ni njia ya kuingia ufalme. Ufalme ndio ajenda ya msingi ya Yesu. Toba ni kugeuka. Anasema geukeni, badilikeni, acheni, rudini. Tafsiri ya neno toba kutoka kwenye neno la Kigiriki ni, kwa Kiingereza wanasema repent, ambayo inatafsiriwa turn around, geuka, change your mindset, badilika namna yako ya kufikiri, think differently. Na kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 61, Isaya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu nionyeshe. Isaya 61:1, Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari njema ni Injili. Injili kwa Kiingereza ni good news, ni gospel. Gospel ukitafsiri tafsiri yake ni good news, habari njema. Kwa hiyo Yesu mstari wake wa kwanza aliowafundisha watu ndio huu, kuwahubiri wanyenyekevu. Yaani mtu ambaye sio mnyenyekevu hawezi kupokea habari njema, hawezi. Kiburi chake kitamhubiria ya kwake iliyoko kichwani. Elimu ya mtu itamzuia kupokea habari njema za Yesu. Digrii ya mchungaji itamzuia kupokea habari njema za Yesu zilizotolewa na mama mmoja mwombaji ambaye hana elimu yoyote. Kwa hiyo kuhubiri habari njema wanyenyekevu, huwezi kupokea kitu cha Mungu zaidi ya kiwango cha unyenyekevu ulicho nacho. Kiburi kitazuia, kiburi kitachambua hata visivyochambulika. Lakini haikuwa ajenda yangu hiyo. Hapa nataka tuchukue hapo point fulani. Anasema hivi, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kutoka hii neno kuwaganga kutoka kwenye lugha ya Kiebrania inatafsiriwa hivi, kuwaponya, lakini inatafsiriwa hivi, kuwageuza, kuwageuza mioyo. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa. Yaani hii neno kuwaganga waliovunjika moyo ukilisoma kwa Kiebrania linatafsiriwa kuwageuza. Tafsiri yake nini? Kugeuza mioyo ya watu. Mioyo ya watu inageuzwa na nini? Inageuzwa na toba. Toba ni maamuzi ya kubadilika, sio maombi. Toba ni maamuzi ya kubadilika. Kwa hiyo Yesu alikuja kugeuza mioyo ya watu. Yaani, ili moyo wako uponywe, unahitaji kugeuzwa, kwa sababu kuna vitu unavyoviendea kwenye maisha ndivyo vinavyoumiza moyo wako. Kwa hiyo ukiacha tu kwenda vile ukageuka, ndio unaponea. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, anayeumiza moyo wa mtu ni mtu mwenyewe. Ukiona moyo unakuuma sana, fuatilia, kuna mambo umefanya yanakuumiza moyo. Kitu chochote kinachokuumiza moyo, ukifuatilia, wewe ni sehemu ya sababu. Sasa Yesu anasema hivi, kuhubiria habari njema, wakizifuata nitakuwa nimefanikiwa kuigeuza mioyo yao. Mioyo yao ikinigeukia mimi sasa, nitawaelekeza kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Ambako hakuna kilio, ambako hakuna huzuni, ambako hakuna uchungu, ambako hakuna mateso, ambako hakuna madeni, ambako hakuna tena kulia, furaha ya milele. Nataka niwageuze, lakini nawafundisha, wakinielewa nitawageuza, wakigeuka wakinifuata nitawaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitawatoa kwenye ufalme wa mizimu, nitawatoa kwenye ufalme wa wachawi, nitawatoa kwenye ufalme wa waganga, ili wasiendelee kutumikishwa kama misukule, ili wasiendelee kuteswa na magonjwa, ili wasiendelee kukandamizwa na mapepo usiku, ili wasiendelee kunyongwa na majinamizi. Nataka niwatoe hapo, niwaweke mahali ambapo watakuwa salama, wawe na amani, wawe na utulivu. Nataka kugeuza mioyo ya watu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Basi toba kama njia ya kuingia ufalme. Ajenda kuu ya Yesu ni ufalme wa Mungu. Ujumbe mwingine wa Yesu ni upendo. Upendo kama namna nzuri ya kuyaishi makusudi ya Mungu. Marko 12:30 mpaka 31. Marko 12:30 mpaka 31. Biblia inasema hivi. Marko 12:30 mpaka 31. Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Unajua huyu ni nani alikuwa anajibiwa haya majibu? Ni mtu mmoja aliuliza, Bwana, nawezaje kuingia mbinguni? Akaambiwa, Bwana, wewe ukitaka kuingia mbinguni umezishika amri. Yaani kuzishika amri za Mungu ni mlango ama ni key, ni ufunguo wa kumfungulia mtu mmoja mlango wa kuingia mbinguni. Haleluya. Kuingia kwenye ufalme wa Bwana. Asa wanafunzi wakauliza kwamba sasa hizi amri ni nyingi sana Bwana, hebu tuambie ni ipi hapo kubwa kubwa kidogo ili tushike tu hiyo ya muhimu. Amri zote ni za muhimu, lakini Yesu akamwambia amri kuliko hizi zote ni upendo. Kiwango kile unachompenda Mungu, mpende jirani yako. Maana Mungu ashuki kutoka mbinguni ili umpende. Mungu ni watu. Kwa hiyo kiwango ulichompenda jirani chako ni kama umenipenda mimi. Kiwango ambacho nampenda yule mtoto yatima pale nyumbani ni sawa na umenipenda mimi. Kiwango ambacho umempenda huyu kichaa aliyekuja nyumbani akakwambia nina njaa, ndio umenipenda mimi. Kwa hiyo upendo ni ufunguo wa kufungua malango ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Mafundisho ya Yesu. Mkristo yoyote ambaye unaweza kumchukia mwenzako ukajisikia kabisa kumchukia, wewe bado una shida. Una shida. Una shida. Upaswi kuwa na chuki. Acha tuishie hapo kwa habari ya mafundisho ya Yesu. Lakini tunajua Yesu alifundisha mambo mengi. Haleluya. Hasa basi, kichwa cha somo kinasema tudumu katika fundisho. Fundisho lipi? Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kivipi? Tubuni. Tubuni. Ili tuingie ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kivipi? Pendaneni ninyi kwa ninyi. Tudumu hapo. Hii ina maana ya kwamba mtumishi anayetaka kumbariki Mungu adumu hapo. Mwinjilisti anataka kumfurahisha Mungu adumu hapo. Wapi? Kwenye kuwafundisha watu kutubu na kuyaishi maisha ya toba ili kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa Paulo ana mwanafunzi anaitwa Timotheo. Anamwandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwafundisha watu fundisho la Yesu. Fundisho lipi? La kuwaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu. Paulo yuko bega kwa bega na huyu mwanafunzi. Paulo anatamani huyu mwanafunzi asitoke nje ya mstari, adumu kwenye kusudi. Paulo anafanya nini sasa ili ndoto zake zitimie? Alabashada. Paulo anafanya nini ili ndoto zake zitimie? Kwanza Paulo ameliangalia kanisa. Akagundua kwamba kanisa linakabiliwa na changamoto. Na Paulo alichogundua kwamba kinalitesa kanisa, aligundua mambo yafuatayo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Roho anena wazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, hii shida bado haijatokea kwetu, lakini utabiri unaonyesha kuna saa itatokea, watakuja watu watatoa unabii wa uongo, Watafundisha mambo ya uongo, na sio mambo ya uongo tu, watafundisha ushetani ndani ya kanisa. Sijui kama mnanielewa. Roho Mtakatifu akufungue unielewe. Hakuna jambo jipya linalotokea ambalo alikusema. Hamjaona ushetani ndani ya kanisa? Upo ushetani ndani ya madhabahu ya Mungu. Paulo akamwambia Timotheo, be ready, jipange mwanangu Timotheo, jipange. Wanakuja manabii wa uongo, na hao manabii wa uongo sio watafundisha tu neno la Mungu tofauti, watafundisha ushetani ndani ya kanisa. Madhabahu zitatumika kufundisha ushetani. Unaelewa maana hili neno? Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wakisikiliza roho zidanganyazo, sio mtu, roho. Roho ya uganga inaweza ikamsemesha mtumishi na akaifuata bila kujua. Roho ya uchawi inaweza ikamsemesha mtumishi na akaifuata bila kujua, ama kwa kujua. Ama kwa kujua kivipi? Kwa mtumishi kwenda kukaa kwa mganga wa kienyeji kumwambia, na mimi nataka nguvu, nataka nianzishe kanisa langu, watu hawaji, nataka watu wajae, nataka nikitembea hivi watu waanguke. Atapewa hiyo nguvu, atapewa hiyo nguvu, na akija ataitumia hiyo nguvu, na akitumia hiyo nguvu tutamkimbilia, tutakimbilia madhabahu ya Mungu aliye hai, tutakimbilia roho zidanganyazo, tutakimbilia roho za mashetani. Kwa nini? Pengine kwa sababu hatuna uelewa wa kutosha na hatuna nguvu za Mungu kiwango kinachotakiwa. Hatujakaa miguuni pa Bwana, maana kila anayekaa miguuni pa Mungu anatoka hapo na ufahamu, anatoka hapo na roho wa Mungu, anatoka hapo na uwezo wa kujua mbivu na mbichi, anatoka hapo na msimamo na imani ya kumsaidia, anatoka hapo akiwa ameweka tegemeo lake kwa Mungu na sio kwa mchungaji Tarimo, na sio kwa nabii, na sio kwa mtume, na sio kwa hao wanaodanganya, bali kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Paulo, haya mambo yanayoendelea, Timotheo mwanangu aliambiwa. Na wewe kama mshirika wa Nairobi, nakwambia sio mara ya kwanza, nakwambia tena mwanangu, kwa makini, hizi ni nyakati za mwisho. Wako manabii wa uongo, yako mafundisho ya uongo, na yako mafundisho ya mashetani ndani ya madhabahu za Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuwa makini. Sasa natamani kwenda deep kwenye hizi maroho za mashetani kama ambavyo zimeandikwa kwenye Biblia, lakini sitamani kutumia muda mwingi. Kwa hiyo acha niishie hapo. Kwa hiyo sasa, lakini acha tusome ile mstari wa pili unasema hivi: kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakizuia watu wasioe. Yaani watu wanajua kufundisha, usioe, usioe, bora uzae zako mtoto. Oh, wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Unajua haya mambo yanatokea. Watu sasa hivi wanadanganyana, hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Watu wanafundishana. Na mtumishi mwenyewe ukijichanganya unamwambia mtu unaoa ya nini? Unaolewa ya nini? Sasa wengine wanafundisha usioe, usiolewe. Na wengine wanafundisha kwamba hata kuoa wake wengi sio dhambi. Ndio hichi hichi. Kwa hiyo Paulo anasema kuna saa uovu utahalalishwa. Kama tuko pamoja tupungiane mkono. Haleluya. Sasa basi, Kichwa cha somo: tudumu katika fundisho la Kristo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Sasa Paulo anamsisitiza sasa Timotheo. Timotheo, lengo la Paulo kwa Timotheo ni Paulo afundishe kweli ya Mungu, afundishe kweli kuhusu ufalme, afundishe misingi ya mafundisho ya Kristo. Sasa Paulo anamwambia Timotheo hivi, ili uweze kufundisha kusudi la Mungu na wazo la Mungu kwa usahihi, anamwambia cha kwanza, soma, soma, soma. Ule mstari wa 13 anasema, hata nitakapokuja ufanye bidii, ufanye bidii katika kusoma. Mbingu zinaweza kusema na wewe kwa kadiri unavyokaa darasani. Darasani huwa tunaenda kuchukua nini darasani? Darasani kuna kitu kinaitwa theory. Kuna theoretical teachings. Kuna practical. Unajifunza kulingana na unachoona. Unajifunza kwa kusoma. Unajifunza sasa kwenye ulimwengu wa roho. Mtu ambaye anapenda kujifunza kutoka kwa Bwana anasoma maandiko, anasoma vitabu, alafu akishamaliza kusoma anarudi kwenye kufunga na kuomba, anajifungia chumbani mahali, anakaa mahali mlimani, anamuuliza Bwana, ni nini maana ya hili andiko? Nini ni maana ya hili neno? Alipokuwa anasema hapa hivi, je, hili neno lina maana gani kwa watu wa Mwangaza? Ninajua Yesu ulikuwa unaongea na Mafarisayo, lakini pale Mwangaza hakuna Farisayo. Bwana Yesu, niambie nini maana hili neno? Niambie nini maana hili neno? Ukikaa hapo miguuni kwa Yesu namna hiyo, anakupa mafuta kwa ajili ya watu wa Mwangaza, na unaenda kuponya roho moja kwa kuwa umesoma na umeutafuta uso wa Bwana juu ya ulichosoma. Haleluya. Sasa ukisoma na usipopata muda wa faragha na Mungu, andiko linatumiwa kuua. Utaambiwa pombe haina shida na utasomewa maandiko. Utaambiwa kuoa wake wengi haina shida na utasomewa maandiko. Utaambiwa sijui hichi hakina shida, utasomewa maandiko. Sasa andiko bila nguvu ya Mungu. Sikiliza, unafahamu maana ya neno kila andiko lenye pumzi ya Mungu? Unaijua pumzi ya Mungu? Pumzi ya Mungu ni anoma. Anoma tafsiri yake ni roho. Yaani sio kila andiko lina roho wa Bwana, hata kama limetoka kwenye hii Biblia. Maandiko mengine yana roho wa ibilisi. Kwa hiyo mtu anatumia roho ya shetani kukupiga kwa andiko lisilo na roho wa Bwana. Maana nguvu ya andiko inategemeana na aliyeliwasilisha hilo andiko, amejiconnect kwa kiwango gani na mbingu ambazo zinamtumia kusema haleluya. Sio kila andiko linaponya, ni andiko lenye nguvu, lenye pumzi ya Mungu. Sasa sikiliza, pumzi ya Mungu haipatikani kwa kusoma. Pumzi ya Mungu inapatikana kwa hapo kwenye miguu ya Yesu, kwa kupiga magoti hapo, kwa kulia hapo, kwa kuuliza hapo, alafu unavaa nguvu. Nikija kuhubiri hapa, wanasema ili tulihubiriwa mwaka jana, lakini lilikuwa tofauti. Nini kimelitofautisha? Kwa sababu kuna mahali huyu mtu alichukua nguvu. Haleluya. Ongea kama leo. Haleluya. Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, ili usitoke nje ya mstari, nje ya kusudi, soma. Usiishie kusoma, pata faragha. Haleluya. Haleluya. Alafu imeandikwa hapa, yani Mungu ungenionyesha hilo andiko ningefurahi. Unajua lile neno linaloandikwa kila neno lenye pumzi ya Mungu. Ni Timotheo huyu huyu aliambiwa. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Nasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundisha, kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu Yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Paulo anamwambia Timotheo hivi, nenda ule mstari wa 13, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mpango wa Paulo sio Timotheo asome. Mpango wa Paulo ni Timotheo afundishe watu na awaonye watu. Lakini Paulo haoni nguvu ya Timotheo katika kufundisha na kuonya kama Timotheo asipokaa kwenye kusoma. Lakini kule mbele Paulo anamwambia Timotheo, nimekwambia tumia usome ili uonye na kufundisha. Lakini anamwambia haitoshi ukawa na andiko ambalo halina pumzi ya Mungu, halitafaa kuonya, kufundisha wala kuwakaripia watu kwenye makosa yao. Baada ya kupata hilo neno, hakikisha hilo neno la pumzi ya Mungu, na hiyo pumzi ya Mungu itakuwa ni nguvu ya Mungu uliyoipata faragha na Bwana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu asaidie nimalize. Kwa hiyo kinachoweza kukusaidia wewe Kristo kudumu kwenye fundisho la Yesu bila kuyumbishwa na manabii wa uongo, bila kuyumbishwa na mafundisho ya mashetani, bila kuyumbishwa na majaribu na mapito unayopitia, kinachoweza kukusaidia ni kuwa deep, kujua vizuri neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Haleluya. Lakini ukishamaliza kusoma, piga magoti, mwambie Bwana, nataka niyajue mapenzi yako kwenye hichi nilichosoma. Haleluya. Kitu cha pili ambacho Paulo anamwambia Timotheo kitakusaidia, anamwambia hivi kwenye ule mstari wa 14, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14, anamwambia hivi: usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Haleluya. Uliopewa kwa unabii. Wewe una unabii wowote juu ya chochote Bwana alichokupa? Sikiliza, unapokuwa mahali mtu anakusemesha, tunatakiwa ujifunze kusikia, kwa sababu mara nyingine uko unabii mwingi umetolewa juu yako, ila wewe hujui. Timotheo akaambiwa shika hiyo, shika, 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 shika ambacho Mungu amesema juu yako. Haleluya. Na jambo la mwisho linaloweza kusaidia kudumu kwenye ile kusudi la Mungu ni kuitunza nafsi yako. Haleluya. Mstari wa 16 unasema hivi: jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo haya. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Nilikuwa naongea na Isaac jana. Nikamwambia Isaac, tunapokwama sisi watumishi tunatumia nguvu kubwa kujipendekeza kwa watu kuliko kujipendekeza kwa Mungu. Asili ya mwanadamu ana ukomo wa kukupenda, ana ukomo wa kukusaidia. Nikamwambia Isaac hivi, Yesu anaposema amekuja kugenga moyo ni kwa sababu ili umpate mwanadamu unahitaji kwanza kuupata moyo wake. Na kitu kinacholitesa kanisa ni kwamba kanisa lina watu wenye majeraha moyoni. Wana majeraha kiasi kwamba hawawezi kuomba. Wana majeraha kiasi kwamba wanaweza kumchukia hata mzee wa kanisa, hata mchungaji. Shida sio mzee wa kanisa, mchungaji. Shida ni mioyo ya watu ina majeraha. Moyo uliojeruhika hauwezi kuonyesha upendo. Moyo wenye majeraha muda wote ni hasira tu. Wakati umemjeruhi mume wako au mke wako, hawezi kukusapoti chochote. Sio kwamba hana uwezo, lakini moyo umeumia. Kwa hiyo hawezi, moyo wake haumruhusu kufanya jema juu yako zaidi ya kukuropokea. Mtu aliyeumizwa moyo, ukitaka kupata jambo jema kutoka kwake, ombea kwanza moyo wake. Mtu akiwa na furaha, akiwa amerelax, Michael muombe mchango wa majengo, atatoa. Muombe hela ya mboga, atatoa. Muombe hela ya kusuka, atatoa.
Akiwa amejeruhiwa huko kazini, akija nyumbani ukifanya mchezo mtachezea kichapo wote. Ata shida sio nyie. Kwa jifunze kuona namna ya kupetipeti moyo wa mtu wa muhimu kwako ili uweze kukamua maziwa. Sijui kama mmenielewa. Hamjanielewa. Hamjanielewa. Lakini wale mliowahi kufuga mtanielewa. Sisi bwana tulikuwa tunakamua ng'ombe japo sio sana. Mimi sijawahi kukamua ng'ombe. Ila dada yangu alikuwa anakamua ng'ombe. Sasa dada yangu saa nyingine alikuwa anamsindikiza kwenda kukamua ng'ombe. Akikamua ng'ombe kuna saa ng'ombe inaleta noma. Dada anaifanya fanya hivi hapo shingoni. Anaikuna kuna. Ng'ombe inatulia. Anaisogezea vimajani, ng'ombe inatulia, inakamuliwa kwa kutulia. Wamama mnanielewa? Sijui kama mnanielewa. Ni ngumu sana kukamua ng'ombe kibabe. Sogezea supu kidogo, maziwa kidogo na kikahawa na story nzuri nzuri, alafu mwambie mboga imeisha. Yaani wewe unazunguka tu ngari tangu asubuhi, watoto wamefukuzwa pele pele pele. Nyamaza na ada itolewe. Kama ng'ombe unaibembeleza, unakwama wapi kumbembeleza mume wako? Okay. Paulo anamwambia Timotheo, chunga nafsi yako. Nafsi ikijeruhiwa, jambo jema ni ngumu kupita. Washarika, chungeni nafsi zenu. Msikae na kinyongo, msikae na huzuni, msikae na uchungu. Jifunze kutoa mizigo yako kwa Bwana. Jifunze kuachilia. Sisemi samehe na kusahau, hiyo kitu haipo. Wanafiki ndio wanaweza kusamehe na kusahau. Samehe, achilia, utakumbuka tu. Kama wewe sio boya, utakumbuka tu. Lakini ukikumbuka isikuumize. Haleluya. Kwa Paulo akamwambia mwanangu Timotheo, ilinde nafsi yako dhidi ya mambo ya kuumiza, lakini dhidi ya mambo ya kujichafua maovu. Kwa kufanya hivyo utaweza kutulia. Sikiliza, nafsi zilizojeruhika zinahangaika. Utamkuta pale kwa nabii, utamkuta pale si kwa mtume, utamkuta kule kwa Tarimo, utamkuta kule. Ana mahangaiko maana nafsi ina majeraha. Lakini mtu mwenye nafsi ambayo imetulia ana uwezo wa kujishauri. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafsi ndipo panapofuliwa mawazo, michakato, ushauri na kila kitu kinatoka kwenye nafsi. Mtu mwenye majeraha ya nafsi hana muda wa kujishauri. Ukimwambia twende, ukimwambia hey,
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.